Lililoko eneo la Isinya, kaunti ya Kajiado, umetofautiana vikali na uamuzi wa mahakama ya Kajiado ya kutoa idhini ya kuendeleza shughuli ya ugavi wa ardhi ya ekari 200 ambayo imekuwa na mzozo wa muda mrefu. Wakizungumza mjini Isinya, wanachama hao wanasema tayari mahakama ya juu ilikuwa imetoa amri ya kusimamishwa kwa shughuli zote kwenye ardhi hiyo, wakimshutumu hakimu mmoja katika mahakama ya Kajiado kwa kutoa amri inayoenda kinyume na ile ya mahakama ya mazingira na ardhi.
Ni uamuzi uliotolewa mnamo tarehe 2 mwezi Julai mwaka huu katika mahakama ya Kajiado, ambapo hakimu mkazi mkuu Jane Kamau katika mahakama ya Kajiado aliamuru kuondolewa kwa vikwazo vilivyokuwa vimewekwa kuzuia ugavi wa ardhi hiyo na kuagiza bodi ya kusimamia ardhi katika eneo la Isinya kutekeleza amri hiyo.
Kake kaisum ena pooki.
Uamuzi huo umepingwa vikali na wanachama wa ardhi hiyo, wakisema tayari mahakama ya mazingira na ardhi mjini Kajiado ilikuwa imetoa amri ya kusitishwa kwa shughuli zozote kwenye ardhi hiyo hadi pale kesi iliyowasilishwa itakaposikilizwa, na mahakama ya chini haingepaswa kutoa amri kinzani.
Sisi tunasema High Court, tunasimama na usimamizi order ya High Court na tunaheshimu koti, lakini koti yenyewe kwanza ijiheshimu.
The High Court gave us the stay of the same. Then, 2 days to the issue to be being heard, another court order from a junior court, the lower court, makes another decision purporting to withdraw our stay order from the High Court.
Wanachama hao walikuwa wamewasilisha kesi katika mahakama ya ELC wakitaka shughuli za ugavi wa ardhi hiyo kusimamishwa hadi pale kesi ya ulaghai itakaposikilizwa, ambapo wanadai mmoja wao aliwalaghai na kubadilisha stakabadhi za umiliki hadi kwa jina lake.
And we have seen the Deputy County Commissioner, and we have agreed that that land should not be transferred without going through the legal process, that is going through the land board, the county, sub-county land board. We have agreed that he will not do that.
Wameapa kuendelea kupigania ardhi hiyo hadi pale haki itakapotendeka, wakidai kuna baadhi ya maafisa wa ardhi katika kaunti ya Kajiado ambao wamehusika kwenye njama ya unyakuzi wa ardhi hiyo inayokisiwa kuwa ya dhamana ya zaidi ya shilingi bilioni 4.
Shamba haiendi, na umesikia kwa damu na hali haiendi, kwa haki ya koti kama koti iko haiendi. Shamba ni ya watu 300.
They have never come out to dispute this, when we know they are the custodians of this land because it is a trust land. But they have never come out in the open to shield this land from the land grabbers.
Mzozo unaozingira ardhi hiyo umedumu kwa miaka na mikaka, wahusika wakionekana kukita kambi katika shoroba za mahakama kutafuta haki. Kutoka kaunti ya Kajiado, mimi ni Robert Mas.
Familia moja eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado ina